Na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amependekeza viongozi kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kushiriki mdahalo wa kitaifa ili kutatua masaibu ambayo yanakumba sekta ya sukari nchini. Mudavadi aliyekuwa akizungumza wakati alipofungua rasmi maonyesho ya kilimo ya ukanda wa Nyanza amesema ni sharti wanasiasa wajadiliane kuhusiana na mbinu bora ambayo itawapa motisha wakulima kuwa na ari ya kupanda miwa tena ili kuondoa tatizo la uhaba wa malighafi ya kuzalisha sukari. Kwa mujibu wa Mudavadi, gunia la kilo 50 la sukari limeongezeka bei kwa zaidi ya shilingi 1000 na kufungwa kwa viwanda vya sukari kunaibua dhiki kwa wafanyakazi wengi ambao wanategemea viwanda hivyo na hivyo basi kupendekeza mazungumzo ya dharura.
Pronounce myself on the sugar industry debacle. Last year, we produced only 800,000 metric tons against a national consumption of 1 million metric tons. The greatest concern at the moment is the acute cane shortage, leading to closure of sugar mills. This has been inevitable given the motivation of farmers who are owed millions in unpaid delivered cane and have stopped growing cane. These historical difficulties, together with a global shortage, have resulted in increased prices from an average 6,200 per 50 kilogram bag last year to Kenya shillings 7,245 today. We must be honest that scarcity of the commodity is the cause of the current high prices. We must also be honest that there are no easy solutions to long-standing issues aggravating the sugar industry. We have a national problem that requires leaders to engage for a lasting solution to the hindrances the industry faces. There are no easy options. If one option cannot work, we must bite the bullet and take the other.
Gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma amekashifu vikali